Habari yako?
Safi safi, kwema.
Kwema. Umemwona mtani jana?
Mtani nimemuona.
Anarudi.
Wapi, bado. Bado. Bado harudi. Hakuna anachorudisha pale. Timu yenyewe Namungo unaiona ilivyo. Kwa sababu jana mpira umechezwa, lakini Namungo wanashindwa kuattack game ile. Kwa sababu mpira back passes zilikuwa nyingi sana kwa Namungo. Angalia yule mchezaji wanamuita Kabunda. Kabunda amekwenda amemtambuka yule mchezaji, lakini hakufanya chochote baada ya hapo. Finishing yao ilikuwa sio nzuri.
Unafikiri shida kwa Namungo ilikuwa ni nini?
Shida na Namungo ni finishing. Tatizo ni finishing, na wanashindwa kucheza mpira vizuri kwa ajili ya finishing yao ilikuwa mbaya. Dakika za mwanzo 45 wamecheza vizuri sana. Lakini walipokuja second half wamecheza ovyo sana na wameonekana kuzidiwa nguvu. Kwa sababu wanashindwa kucheza mpira ule vizuri, playmakers wao hawakucheza vizuri, holding midfield walikuwa na hold mipira vizuri, lakini kupeleka pale kwa playmaker namba 10 ili aweze kusambaza ile mipira, kupiga zile flank, kupeleka mpira mahali panapotakiwa, wameshindwa kabisa hicho kitu.
Hauoni kama Yanga walikuwa bora mechi ya jana?
Hamna, hawakuwa bora sana kihivyo. Kwa sababu game ya Yanga ile kama ingekuwa ni timu yenye pulling, yenye kuweza kupiga. Sasa hivi Yanga anafungwa kwa mfumo fulani. Wanachukua wachezaji watu sasa hivi wanawaweka nyuma, wengi wanalinda. Kwa hiyo Yanga wanafungwa kwa kushtukizwa.
Au kuona jana wamefanya mabadiliko kidogo, Duke Abuya hakuwa anaenda mbele, ila Mudathiri ndo alikuwa anaenda mbele, kwa sababu mechi zote Yanga alikuwa anaonekana anacheza back 3, lakini back 3 ya kwao alikuwa anabaki Mwamnyeto na Jobu Eiza na pamoja na Baka, lakini namba 6 yao ilikuwa ina switch juu zaidi, lakini jana ilikuwa haionekani hivyo. Namba 6
Wamekutana na timu dhaifu. Wamekutana na timu dhaifu ambayo haiwezi kucheza mpira wa kisasa. Angalia yule kijana wanamuita Makiad. Yule Makiad wa Tabora Star, ile timu ya Tabora United.
Tabora United
Yule Makiad ana mfumo mzuri ambao ni mfumo wa kushtukiza. Mpira ule walipiga kwa kushtukiza, unakwenda unamkuta yule mshambuliaji wao ana Chikola.
Offen Chikola.
Offen Chikola anakwenda anawafunga kwa mipira ya kushtukiza. Yote aliyowafunga ilikuwa ya kushtukiza. Kwa hiyo inapigwa ndefu, yule anazidia, anakwenda anamzidi Baka. Baka lile tatizo sio la kwanza. Lile tatizo lilianzia hadi kwa Fred Funga Funga. Aligaragazwa vile vile. Kama unakumbuka mechi ya Simba na Yanga ambayo Simba anapigwa goli 2-1, kafanyiwa vile yule beki, na sisi tunamwona ni beki bora, lakini sasa hivi kwa kweli hali ya Yanga na ile backline yake kwa kweli waangalie.
Hauoni kama Baka labda anajiamini kuliko maelezo tofauti, labda zikaimbwa sana,
Mara mbili mara tatu anadondoka, anadondokea kidevu.
tuseme labda kuimbwa sana ndo kujiamini?
Hapana. Sio anajamini, wachezaji wanafatiki pia wamechoka. Ya wale sio magari. Nilikuwa nawaambia washabiki wa Yanga kwamba wale sio magari. Kwa hiyo walikuwa wanategemea kwamba wale wachezaji watakuwa bora kwa miaka 4 au 5. Unaona? Sasa angalia Aziz Ki. Unaona bwana? Sasa hivi wanamuita Azizi Kiasi.
Umemwona Clatous Chota Chama anakimbia kama ana miaka 22 hivi.
Hamna kitu. Baba, hamna kitu pale. Ile ni shida imeingiza kwenye matatizo. Kwa sababu Clatous Chota Chama anavyojulikana mpira wake ni slow.
Umeona?
Ingawa pasi zake mimi nasema kama mwanamichezo, pasi za Clatous Chota Chama ni za uhakika. Ile penetration pass, ile pasi ya mwisho ni vitu ambavyo labda Simba Sports Club tunavimisi vile kwa mijitu kama lile Limukwala. Kama ile pasi ya namna ile nalifikia mapema, yule angekuwa na goli hata 10.
Kwa hiyo mnamisi Chama kwa pasi zake namna ile yani.
Pasi zile mimi nazikubali kwa sababu nirudi kama mwanamichezo, zile pasi mimi nazikubali.
Umeona ile pasi kwanza, goli la pili la Yanga la jana lilivyopigwa pigwa yani.
Amekwenda kumpa pasi ya pili.
Pasi
Ya kwanza inampa Msonda.
ya kwanza kabisa inaanzia kwa, inatoka miguuni kwa Pacome inaenda kwa Duke Abuya.
Inaenda kwa Duke Abuya, Duke Abuya anaipeleka, anauhamisha, anacheza upande mwingine, anapeleka kwa Clatous.
Duke Abuya anahamisha uwanja. Chota Chama.
Clatous mpira anaocheza kweli anajua kupiga pasi.
Hii kila siku anakwambia juu ya Clatous. Clatous bado anapiga pasi nzuri tu, ni playmaker namba 10 ambaye hana spidi hizo wanazosema wenyewe, hana spidi yoyote yule.
Lakini jana kakimbia kama mita 100 hivi.
Yule ana uwezo wa kutoa pasi, zile penetration pass. Uchezaji wake yeye na Jean Charles Ahoua, tofauti yake iko pale. Jean Charles Ahoua ana pasi zake anazotoa, bado wachezaji wa Simba hawajamuelewa. Lakini Jean Charles Ahoua ni hatari zaidi kuliko Clatous.